Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipopatana? Ukijaribu kufuatilia huo mfululizo mpaka kufika hapo alipofikia, Mungu alikuwa anaongea na taifa la Israeli kwamba hawezi kutembea nao wakati dhambi ikiwa katikati yao. Lazima waiondoe dhambi, kwa sababu yeye anapenda kutembea na watu, yani anataka kutembea na watu ambao wamepatana. Sasa Mungu ni mtakatifu. Hawezi, yani huwezi ukatembea na Mungu wakati wewe ukiwa hauko sawa. Lazima dhambi iondoke ili mpatane. Haleluya. Kwa sababu yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo alichokuwa anagombana nao ni kwamba muiondoe dhambi iliyoko katikati yenu ili tuweze kwenda pamoja. Ndio maana anauliza watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana? Maana yake ni kwamba watu wawili either ni marafiki ambao wanafanya vizuri sana au wanafanya vibaya sana, katika ubaya wao wamepatana kwamba tutatembea hivi. Lakini pia nao wengine wazuri wanasema nao sisi katika uzuri wetu tutatembea hivi. Haleluya. Na ule uzuri au ule ubaya unakuaga na muunganiko wa kihisia, wa kimawazo, wa kifikra. Ndio maana marafiki walioshibana sana wachunguze vizuri, mawazo yao yanaenda pamoja. Bwana, leo disco ni wapi leo? Mahali fulani. Leo tunaenda kunywa baa ipi? Baa fulani. Kwa hiyo wameshibana kiasi kwamba chochote mmoja anachokiwaza wanashirikiana na wanakubaliana. Kwa hiyo huu mstari wa kwanza una maana sana, kwa sababu unazungumza habari ya makubaliano ya watu wanaokwenda pamoja. Ni agreement, mapatano, makubaliano ya ndugu aliyeamua kupatana jambo na kukubaliana kufanya, lenye mwingiliano wa kihisia, mwingiliano wa kimawazo. Haleluya. Haleluya watumishi. Kwa mfano, sisi hapa kama watoto wa neno la neema, tukiamua kukubali kutembea na Mungu, tumekubaliana na Mungu kwamba tutatembea na mfumo huu wa kumtii Mungu, wa kumheshimu Mungu, wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yaani hakuna namna ambavyo Mungu atanyamaza kuachilia vitu hapa, kwa sababu sisi tumekubaliana kumuishi Mungu. Haleluya. Yaani sisi kuna mfumo ambao wa maisha tunaweza kuamua kuishi, watoto wa neno la neema, kwamba sisi mfumo wetu wa kuishi na Mungu ni huu, na hatuna kona wala kushoto. Sisi tunaishi hivi. Kwanza tumekubali kumwabudu Mungu katika roho na kweli, hisia zetu zikakubaliana. Moja. Mbili, dhambi kwetu mwiko. Haleluya. Sisi dhambi kwetu tumekubali kujitoa kwa Mungu, kumwabudu katika roho na kweli. Tumepatana. Na ukimwona mwenzio anakosea, unamkaripia na kumuonya kweli, kwa sababu unaenda nje ya patano, unaenda nje ya makubaliano. Kwa sababu hapa anazungumza habari ya watu wawili, ndugu waliopatana. Haleluya. Sisi ni ndugu katika Kristo, tusisahau pia, si ndio? Sisi ni ndugu katika Kristo. Kwa kama sisi ni ndugu katika Kristo, maana yake ni kwamba tukipatana kutembea na Yesu kwenye mfumo anaotaka yeye, hakuna namna ambavyo Mungu atanyamaza kurelease baraka kuja kwenye maisha yetu. Haleluya. Haleluya kanisa. Ndio maana anasema watu wawili hawawezi kutembea njia moja wasipopatana. Lazima kuwe na mapatano, makubaliano ya kihisia, ya kimawazo, ya kifikra. Kuna mwingiliano pale. Tumepatana, tutatembea hivi, tutaenda hivi. Biblia inasema Hicho kitu Mungu amekifananisha na mafuta. Lakini pia huko ndani pia kuna uzima umekaa huko ndani. Watu waliopatana kwa umoja hawawezi kuishi maisha magumu. Ndio maana yale mafuta. Haleluya. Hata hapa tulipo tukipatana jambo, hata kama tuko wachache, tukipatana jambo, hata watu 10, 20, tukipatana jambo kwamba hili lifanyike, na kwamba litafanyika. Kwa sababu ule ugumu utaondoka kwa sababu tuko wengi. Haleluya. Tukipatana hapa siku moja tuseme kwamba tunataka kununua eneo hapa. Tumepatana kwa umoja. Tumekubali, tuna lugha hii kwamba tunataka kununua ile eneo. Haijalishi tuko wangapi, haijalishi tuko kwenye level ipi ya maisha, alimradi tunatembea kwenye mapatano, tunatembea kwenye umoja, tunatembea kwenye ushirika. Kuna kitu ambacho Mungu anaamuru kinatufuata, automatically kinakuja. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa sababu ndiko Mungu alipofanya nini? Ameamuru baraka. Mungu ameamuru baraka kwenye watu wanaotembea kwenye mshikamano, ule mwingiliano. Ndio maana Biblia pia ya Kiingereza ilikuwa inasema wanatembea, they are walking together in unity. Sawa? Wanatembea kwenye umoja. Unity, wanakuwa kitu kimoja. Sisi kule wakati tunatoa mizigo yetu huwa tunasema gari ni one unity. Sawa? Tunaandika one unity. Kwa nini? Kwa sababu gari unaweza ukaidismantle. Sawa? Ukaitenganisha, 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 alafu baadaye ukaja ukaiunganisha ikawa kitu hiki. Sasa inapokuja yenyewe kama yenyewe inaitwa ni one unity. Kwa sababu vile vitu vyote ambavyo unaweza kuvitenganisha vyote vimewekwa pamoja, vinatengeneza kitu hiki. Sio kama mnanielewa? Kwa hiyo badala ya kuleta tairi peke yake, ukaleta chassis peke yake, ukaleta engine peke yake, vyote engine, chassis vyote na bodi lake limewekwa pamoja, sasa inaitwa unit kwa sababu ni gari moja. Ndio kitu kinachozungumzwa hapa, kwamba hawa watu wakae pamoja kwa umoja, one unity. Mawazo yao yanafanana, fikra zao zinafanana, nia zao zinafanana, mapatano yao yanafanana, matendo yao yanafanana, kwa sababu wamekusudia jambo. Na ndio maana huku pia kwenye mfumo huu pia kwa wanandoa inatufaa sana. Sisi kama wanandoa kunatufaa sana. Samahani kwa watu bado nyinyi bado hamjaingia, mtanisamee kidogo. Lakini kwa wanandoa hii inatufaa sana. Kwa sababu nafikiri tulikuwa tunaongea na mke wangu ni leo sili kwamba kuna namna ambavyo Mungu anatazama ndoa, kwa sababu ndoa ndio inayotengeneza jamii, ndio inayotengeneza familia, ndio inayotengeneza taifa. Kwa hiyo sosi ya baraka, sosi yake inaanza kwenye ndoa. Haleluya. Ndio maana Mungu yani jicho lake kubwa liko kwenye ndoa. Haleluya. Na natumia mara nyingi hizo kama mfano. Yani jicho la Mungu liko kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ndio inayoweza kuleta baraka zikaathiri taifa na jamii, lakini pia inaweza ikaleta laana ikaathiri jamii. Haleluya. Sasa hawa watu wanapotembea kwenye mwingiliano wa umoja katika mapatano yao, kifikra, kihisia, kimatendo, wanakuwa kitu kimoja. Yaani ukinitazama mimi, yani mimi na huyu hatuna tofauti. Ukija kwa huyu utalikuta la kwangu, ukija kwangu utalikuta la huyu. Sisi tunatembea kwenye mfumo huu. Kwa hiyo hata kama tumeseparate popote, kila mmoja atembea kwa, lakini utakapomkuta huyu ukimuuliza swali ni sawa sawa na mimi ambavyo ningekujibu. Kwa sababu sisi we are one unity. Ndio kitu ambacho Biblia inazungumza hapa. Haleluya. Haleluya kanisa. Anasema huko ndiko Mungu alikoamuru nini? Baraka, kwa sababu hao watu wanatembea katika mfumo wa umoja. Kuna kitu ambacho wamekubaliana kwenda. Sasa tu tofauti ni pale ambapo mmekubaliana nini? Umoja wenu umebezi wapi?
Ni kwenye uasi au ni kwenye wema. Kama ni kwenye wema, kama ni kwenye mpango wa Mungu, tuwe na uhakika Mungu hawezi kuacha kumimina baraka. Na watoto wa neno la neema tukishikamana, haijalishi kwamba wewe una kipato kidogo sana. No, no, no. Tukishikamana tukatembea pamoja, tukamwamini Mungu pamoja. Ndio maana anasema kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ile, anasema hata na sisi sote tutakapofika umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kufika kwenye cheo cha utimilifu wa nini? Kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Anazungumza kanisa kutembea pamoja katika imani moja, katika mfumo mmoja wa kuamini, kwa sababu huwezi ukatembea kwenye mfumo mmoja wa kuamini usitembee pia kwenye mfumo mmoja wa kimatendo. Haiwezekani, kwa sababu imani inaambatana na matendo. Imani inaambatana na matendo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna wakati fulani kuna watu walikuwa hawako vizuri kwenye maisha yao ya ndoa, na wakajikuta mmoja ni kama vile wamefungwa kamba hivi, huyu mwingine anaangalia huku, mwingine naye anavuta huku, hakuna safari. Hawa watu watembei kwa umoja. Haleluya. Kwa unaweza ukaona kwamba saa nyingine sisi tumekuwa kizuizi cha baraka kwenye maisha yetu sisi wenyewe. Inawezekana usilione hilo sana, lakini once unapoisoma Bible unaweza ukagundua kwamba Mungu anatembea sana na mfumo ule ambao ameuweka yeye. Tunapoona saa nyingine neema ya Mungu inatubeba na kutupa vitu ambavyo hatukustahili. Ndio maana neema ipo. Unapewa kitu ambacho hukustahili kupewa. Lakini kimfumo kuna namna ambavyo tukitembea kuna vitu vinakuwa zaidi. Haleluya. Kuna staili ya maisha ambayo tukitembea nayo kuna vitu ambavyo vinakuwa rahisi. Yaani unaona ule ulaini wa mafuta. Ndio Biblia inasema ni kama mafuta. Wanaotembea kwa umoja, ndugu wanapotembea kwa umoja ni kama mafuta. Kuna maisha ambayo Mungu anarahisisha kama vile ambavyo mafuta yanafanya kitu kuwa rahisi. Saa nyingine huwa nikishinda pale nyumbani, saa nyingine huwa naangalia milango yangu ya geti. Saa nyingine unaangalia kwa sababu geti likaa muda mrefu natengeneza kutu. Saa nyingine nachukua mafuta naenda kufanya nini? Na mimina pale ili kufanya ilainike. Ndio kazi ya mafuta. Kazi ya mafuta kufanya vitu viwe rahisi. Na ndio maana tumepewa Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu kutufanyia mambo yawe rahisi. Ndio kazi yake. Lakini anawezaje akayafanya mambo yakawa rahisi? Ni pale ambapo tumeweka umoja naye, ushirika naye. Haleluya. Ukisoma, nafikiri tushasoma ile kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 3. Soma tu ule mstari wa 3.
Biblia inasema, na kujitahidi kuuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha imani
Cha imani, cha amani, cha amani.
cha amani.
Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho. Anazungumza umoja hapa. Kwa nini? Kwa sababu katika umoja kuna kitu ambacho Mungu ameamuru kufanya. Tunapotembea katika ule umoja wa Roho Mtakatifu, ile unit kwamba wewe na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja. Ndio ambacho Biblia inazungumza. Kuwa na mwingiliano kati ya roho yako na Roho Mtakatifu, mnatengeneza umoja. Na ndio maana unaona kitu ambacho Biblia inazungumza, inasema na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha nini? Cha nini? Cha amani. Kuna ushasoma mahali ambapo Biblia inasema tunda la haki hupandwa katika amani. Ushasoma hapo? Tunda la haki hupandwa katika nini? Katika amani. Mungu anafanya kazi na mahali palipo na amani.
Ndio maana anasema ulinde sana mahusiano yako na Roho Mtakatifu yawe ni mahusiano ya amani, kwa sababu kama amani haipo kuna vitu ambavyo havitafanyika, safari haiendi mpaka kwanza yametengenezwa, mpaka kwanza mambo yatengenezwe. Sasa tunapotengeneza ule mwingiliano kati ya sisi na Mungu, tunakuwa na umoja. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ile ya 17 mstari wa 21 hadi 23, hebu mmoja anisomee kitabu cha Yohana 17 21 hadi 23.
Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo mmoja.
Unaona hiyo mstari kitu ambacho inasisitiza. Hebu rudia tena mwana wa Mungu.
Wote wawe na umoja kama wewe Baba, kama ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe na umoja, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi.
Maneno. Yaani Yesu anachokitafuta, anatafuta sisi wote, yeye na Mungu na sisi tuwe one unit. Tuwe ni gari moja. Huwezi ukamchambua Yesu ukamweka huku, wala ukamchambua Roho Mtakatifu ukamweka huku, wala ukamchambua aliyeokoka ukamweka huku. Anasema wote wawe na umoja, sisi na wao. Tuwe kitu hiki. Lugha yetu na Mungu hiyo moja. Maisha yetu na Mungu yawe mamoja. Anasema tena, anatoa na sababu. Anasema ili ulimwengu upate kujua. Kwa hiyo katika umoja ambao nimekuta tafsiri yake, ule ushirika wa ndani wa mahusiano, wa makubaliano ya kutembea pamoja, kuna kitu ambacho Mungu anaruhusu kije kwetu, alafu watu wanajua kwamba wewe ni mtu wa namna fulani. Yaani kuna Mungu anakutofautisha. Kuna namna ambavyo Mungu anaweza akakubariki akakutofautisha na watu wakajua kwamba amekubariki. Watu walijua kwamba Ibrahim amebarikiwa. Walijua. Watu walijua kwamba Isaka amebarikiwa mpaka wakaona wivu. Wakasema huyu mtu ni tishio kwetu. Walijua. Sasa Isaka alikuwa amenyonya baraka, alikuwa anakula mbegu ya baba yake. Wala yeye hakugharamia. Alikula mbegu ya baba yake. Lakini Ibrahimu ndiye alikuwa sosi. Na sosi alikuwa nayo Ibrahim kwa sababu alitengeneza mahusiano na Mungu. Kwa kuna kitu ambacho Mungu anafanya tofauti. Yesu baada ya kutengeneza watu aliowataka, wakati anakaribia kuondoka, anaomba maombi yao watu kuwa na umoja. Kusiwe na tofauti ya yeye na hao watu na Mungu na hao watu. Tuwe pamoja, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu tunapokuwa pamoja tukikusudia jambo, tunaweza tukaifanya kazi ya Mungu na ikaleta matokeo makubwa mno. Na kitu ambacho shetani hataki. Kati ya ambacho shetani anatafuta kufanya ni kutenganisha ili mkae tofauti. Divide and rule. Watawanye ili uweze kuwatawala. Na kitu ambacho shetani amewini kuhakikisha kwamba anatusambaratisha. Na ndio maana unaona kwamba shetani ana vita kubwa sana na ndoa. Kwa sababu anaelewa umoja wa wanandoa unaleta effect gani kwenye jamii, unaleta matokeo gani kwenye familia, Hawa watu wakikaa pamoja, familia ambayo imekaa pamoja kwa umoja, na watoto na wenyewe wananyonya baraka. Lazima wazione baraka za Mungu. Watakula mbegu za baba zao, mbegu za mama zao. Ndio maana wakati fulani tunatakiwa tujitahidi kuhakikisha kwamba ile gap hatuiachi. Kwa sababu shetani anapambana kuweka hiyo gap akae hapo katikati. Ndio anachotafuta usiku na mchana. Haleluya. Ndio maana shetani anapambana na wewe umwache Yesu, usio na umoja naye. Kwa sababu wewe ukiwa karibu na Yesu kwake ni threat. Wewe kwake ni threat. Haleluya. Anataka kukaa hapo katikati akisha kwamba hakuna kutembea pamoja, hataki. Kwa sababu anajua ukiwa na ushirika mzuri na Mungu, kuna kitu ambacho Mungu anakufanyia wewe. Kuna baraka ambazo Mungu anaachilia kwako. Na saa nyingine unafika mahali yani uelewe kinachoendelea. Asubuhi nilikuwa namwambia mke wangu, ambaye unajua Mungu ni wa ajabu sana. Yaani kati vile unamshangaa. Sema nishuhudie basi, nikamwambia kwani si nimeshakwambia. Kuna issue ilikuwa inanisumbua kichwa, itakuwaje? Nawaza. Alafu Mungu amekuja amefanya jepesi, akanifanya nikawa jepesi. Yaani jepesi. Mpaka nikaanza usingizi, nilikuwa kuanza kukosa usingizi. Maana unawaza inakuwaje? Ah, huyu Mungu ni mzuri sana. Hebu piga makofi. Ni mzuri kweli. Kuna siri kubwa ya kutengeneza uhusiano na Mungu. Yaani watu wa Mungu, kuna siri ya kutengeneza mahusiano ya dhati na Mungu. Haleluya. Mungu atupe hiyo neema. Na kiu yako inapokuwa ya dhati kwamba Mungu ninatamani kutembea na wewe, Mungu hawezi kukunyima, atakupa kiu ya moyo wako. Haleluya. Haleluya watoto wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapozungumzia umoja kwenye hii mistari, ndugu wakae pamoja kwa umoja, anamaanisha hicho nilichokuambia kwamba kushikamana, kuingiliana, jambo ambalo anazungumza Mungu na nafsi yako vimeshikamana, mnatembea pamoja. Na ndio maana anapozungumza kuhitaji, anapozungumza kati ya kutengeneza mahusiano na Roho Mtakatifu, anasema huu umoja, amani ikiondoka tu, kuna vitu haviendi. So Roho Mtakatifu ndiye anayegawa baraka, ndiye anayefanya maisha yawe rahisi, ndiye anayefanya maisha kuwa mepesi. Umetembea umekwama, wengine wanaweza wakawa wanalia kilio, lakini unashangaa from nowhere Mungu anafanya jambo, unashangaa. Sio kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu tu kuna namna. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Neema ya Mungu ipo inatubeba, lakini pia kuna kutembea kwenye uaminifu wa Mungu. Mungu ni mwaminifu mno. Kutembea kwenye uaminifu wa Mungu. Na vitu vingine Mungu anatupa neema ya kutuwezesha pale ambapo tunakuwa na kiu. Kwa sababu neema inakuja kukusaidia ili uweze kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Haleluya. Ndio maana anasisitiza na kujitahidi, anasema na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Ni kitu ambacho anasema ni kitu ambacho tunatakiwa tukifanyie nini? Mazoezi. Ili umoja wetu na Mungu uweze kukua, tunaufanyia nini? Mazoezi. Na wale ambao wame na experience ya kutembea na Roho Mtakatifu wanaweza wakanielewa kwamba hakika kuna mahali kabisa unatembea na kuna mahali unavurunda. Sio kwamba watu vurundi, tunavurunda. Lakini kati ya vitu ambavyo Mungu amefanya vizuri sana katika Agano Jipya, huhitaji mchungaji akupigie simu akwambie no. Roho Mtakatifu anakuambia hapa umevurunda, tengeneza maisha. Hiyo ndio neema ambayo Mungu anatupa ya ajabu sana.
Na kuna mahali pengine hakuruhusu kufanya vitu fulani. Kuna mahali anakuruhusu kitu kingine hakuruhusu. Kwa sababu nini? Yeye anajua leo yako na kesho yako, anaijua. Ndio maana kuna vitu vingine anakutengenezea mazingira mapema kwa ajili ya kesho yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwenye maisha yetu kutengeneza naye umoja huu. Haleluya. Sasa hatuwezi kuwa na umoja kama ndugu, hatuwezi kuwa na umoja kama familia kama Mungu hayupo katikati yetu. Yaani haiwezekani. Ili umoja uweze kuwa na nguvu, lazima Mungu awe amehusika katikati yetu. Na ili Mungu ahusike katikati yetu, lazima kuwepo na kuvunjika. Umeelewa kuvunjika? Hello? Baba avunjike na mama naye avunjike. Rafiki yako avunjike na wewe uvunjike. Mwanze kwenda pamoja kwamba bwana, njia tuliyoichagua ni hii. Hatutaenda kushoto wala hatutaenda kulia. Sisi tumeamua kutembea na Mungu. Yaani ndio mapatano hayo. Sio kama mnanielewa eh? Yaani watu ambao wanasema sasa sisi tumeamua kutembea na Mungu. Naongea kama Yoshua. Si mimi, Yoshua alisemaje? Mimi na nyumba tutafanya nini? Yalikuwa ni mapatano ya Yoshua. Anasema nyinyi endeleeni na mambo ambayo babu zenu waliyafanya na mnafanya na nini na nini, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Yale yalikuwa ni mapatano ya familia ya Yoshua na Mungu. Kwa hiyo wanapotembea katika kumtumikia Mungu katika yale mapatano, na Mungu naye anaachilia mkondo wa baraka unafuata. Sure, I tell you. Ngoja niwaambie kitu. Unapoona tuna toili, tunarusha mateke, tunarusha na ngumi, tunavunja, tunaharibu, tunatumia nguvu nyingi. Tunatakiwa turudi kwenye sosi. Tutafute sosi. Sosi ambayo ni ya kilainishi kwamba maisha yasiwe rigid. Rigid kwa ngumu eh? Si ndio? Kwa ngumu. Maisha yasiwe yale magumu. Lakini kwa kumtumia Roho Mtakatifu maisha yawe rahisi. Ndio kitu ambacho tunatakiwa tutafute. Haleluya. Haleluya kanisa. Hicho ndicho ambacho tunatakiwa kufanya nini? Tutafute hicho ili maisha yawe rahisi. Kuna mahali ambapo Biblia inasema itakuwa katika yani katika kuwaza. Ile wamewaza tu, Mungu anafanya nini? Anajibu. Hapo ndipo tunatakiwa tufike. Kwamba kuna jambo linakusumbua, akili imekwama. Mungu anaelewa. Wakati uelewi nini cha kufanya, Mungu anaamuru kwa kitu kanakuja pap, kana kuondoa. Si kama alivyonitumia na mimi. Yaani, Mungu ni wa ajabu sana. Hebu fungua Yohana wa kwanza 5:8. Yohana wa kwanza 5:8.
Biblia inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Rudia tena.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Unaona eh? Wako watatu huko mbinguni wanashuhudia. Neno, Baba na Mwana, sio? Na Roho Mtakatifu. Anasema wote wanashauri hili is one unit. Uwezo ukaenda ukazungumza, ukienda kwa Roho Mtakatifu la Mungu ndio hilo hilo. Ukienda kwa Yesu la Mungu ndio hilo hilo. Kwa uwezo ukasema, unasema umekosea huku, ukasema huku panaenda vibaya. Lugha ni moja, unaambiwa tengeneza. Hii sasa iko hapa ishakaa vibaya, tengeneza. Safari iweze kuendelea. Sasa na sisi tumeingizwa humo. Ukifuatilia kule mbele ukisoma anasema na duniani wapo washuhudia watatu. Haleluya. Haijaendeleza hapo. Kuna watatu pia washuhudiao duniani, si ndio?
Hebu endelea hapo.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hao hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huo, kwamba amemshuhudia Mwana wake.
Yaani Biblia ni nzuri sana. Walioko kule mbinguni shauri ni hili. Hapa duniani wenyewe shauri ni hili moja. Wamepatana katika shauri moja. Hapo shetani hawezi kuingia, hapo ni baraka zinaweza kuingia tu. Tutafute namna ya kutembea kwenye mfumo wa umoja. Sisi kama wanadamu tunaweza kuwa dhaifu kutokana na tofauti zetu za miili yetu tulionayo. Lakini katika udhaifu huo Mungu anatamani kutuweka pamoja. Haleluya. Haleluya. Mungu anatamani kufanya nini? Kutuweka pamoja. Na kwa sababu tumepewa zawadi ya Roho Mtakatifu, tumepewa neno la Mungu. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza katupeleka tukawa na umoja. Kazi ya neno, kumbuka tulijifunza, ni kukutengenezea tabia ya Mungu ndani yako. Roho Mtakatifu anakuja kukaa mahali ambapo pametengenezwa. Tunatengeneza ule umoja. Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, neno la Mungu linaishi ndani yako, na wewe umeingia kule, tunakuwa kitu kimoja. Na ndio maana unapofika mahali pa kukosea unaambia no, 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 safari hapa haiendi, tengeneza. Kosa raha, unakosa amani. Ukishafikia mahali ambapo unatembea na Mungu, ndani yako ukafanya vitu, unasikia sensi za kukosa raha na sensi za kukosa amani, uko pazuri. Kwa nini? Kwa sababu hapo kuna maongozi ya Roho Mtakatifu yanayokuongoza. Na ndio maana ukigundua vizuri kuna saa na kuachilia furaha. Unaweza ukaamka asubuhi na nyimbo unaimba raha, sio kwamba mambo yamekaa vizuri, lakini yeye kama mafuta, ili usilione lile jambo kwamba ni gumu likakuumiza, yeye ni mafuta. Kwa nini? Kwa sababu umetengeneza umoja na yeye. Sikiliza nikwambie, shida yako ni yake, tatizo lako ni lake. Kwa sababu haiwezekani tupite kwenye matatizo asihusike. Kwa sababu tunapopita kwenye matatizo tunapita naye, hatuachi. Sio Mungu sio yule ambaye unaingia kwenye matatizo alafu yeye anarudi nyuma kama sisi wanadamu. Kwa sababu si wanadamu ni kwamba wewe ukishaingia kwenye matatizo mimi na mimi narudi nyuma. Ukilazwa hospitali unaumwa sana. Utaweza ukaona watu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, wiki. Ikishafika mwezi, anaweza kuja mkeo tu labda na mama yako, wale ndugu wa karibu. Hao ni wanadamu walivyo. Lakini Mungu yuko pamoja na wewe masaa 24 siku saba. Hakuachi. Kwani umeshatengeneza umoja naye. Haleluya. Umeshatengeneza umoja naye, atakuachaje? Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza uhusiano wetu na Mungu, ushirika wetu na Mungu. Na Mungu tunapotengeneza ushirika naye, mahusiano ya umoja na yeye, ninakwambia hakuna vita ambayo hatakuvusha. Haipo. Mahali unapoona ni pagumu, Mungu anakuletea mafuta. Na mafuta ni Roho Mtakatifu. Already unatembea nayo kwanza. Inategemea tu kiwango cha mafuta hayo unacho kiasi gani. Tunajifunza kila Jumapili, tunajifunza hapa. Kwa maana anasemaje? Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Nguvu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanaishi ndani yako. Kwa kikubwa hapa ambacho tunatamani kuwa nacho na kuombeana ni kwamba Mungu atusaidie tuweze kutembea pamoja kwa umoja kama ndugu, kama familia. Neno la neema inawezekana. Na hilo naliona. Unajua sisi ni matajiri wakubwa. Sio kama mnanielewa? Narudia tena haya maneno. Unajua wasibahatishi. Nasema watoto wa neno la neema ni matajiri wakubwa. Kama tutaamua kutembea kwenye mfumo wa umoja na Roho Mtakatifu, kuna namna ambavyo Mungu ataachilia baraka kwetu. Kuna mtumishi mmoja Wakati fulani nafikiri dunia ilipita kwenye crisis ya kiuchumi na watu wengi walikuwa wanalalamika. Lakini alisema kanisani kwake yeye hajaona hiyo crisis. Mtumishi mmoja nafikiri wa Nigeria hiyo. Hakuona. Kwa nini? Kwa namna ambavyo amewafundisha watu wake mahusiano yao. Unajua kuna umoja ambao tunaweza kutengeneza kwamba Mungu anapokuja anaona jinsi ambavyo tumekaa kwenye one unity. Baba yako kiroho, wewe na Mungu tumekaa pamoja. Tuna lugha hii? Tuna lugha moja. Baba yako anatengeneza uhusiano wake na Mungu vizuri. Mama yako anatengeneza uhusiano wake na Mungu vizuri. Na wewe ukaconnect. Hakuna namna Mungu ataacha kuleta baraka, ataleta tu. Ataleta tu. Na ndivyo ambavyo watoto wa neema tunaenda. Haleluya. Kuna siku watu watabarikiwa, watashangaa. Ila tusiache kumtumikia Mungu. Unaelewa? Tujitahidi kutengeneza umoja kama ndugu, kama familia. Mungu awabariki sana.